Sawa, leo makelele hayo yaache waseme, na ndo haki yao. Akatazi mtu kusema, acha aseme, lakini Simba ni taasisi, na mimi niwaambie tu, hamna kiongozi yoyote, sio Mangungu, kiongozi yoyote atakayeteuliwa akiwa hajamaliza muda wake mkamuondoa kiuni, hakuna huo hivyo vitu sasa hivi. Wataongea, wataenda kujidhalilisha tu. Mimi niwaambie, hamna kiongozi atakayetoka kwa sababu viongozi wamechaguliwa kisheria. Kuna kipindi walisema Salim atakapoondoka Simba na ndio itafanya vizuri, arudi mwenyewe Mohamed Dewji katika nafasi yake. Msimu huu mwenyekiti wa bodi sio Mohamed Dewji, tumechukua ubingwa. Je, Salim alikuwepo? Waache hivyo vitu bwana. Mbona wakati tunafanya fanya vizuri huko nyuma, mbona alikuwa wasemi? Mbona alikuwa wasemi? Eh? Akimaliza muda wake watatoka wanaowataka wao, watakuja wanaowataka wao.
Wakati
Lakini sasa hivi mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Murtaza Ali Mangungu kwa miaka 4.
Tunaambiwa ni chawa wa Mangungu.
Hayo maneno mimi sio chawa, mimi sasa hivi kiroboto nang'ang'ania.
Mimi swali langu la msingi kwako, ukiangalia pia miongoni mwa maneno ambayo yanazungumzwa sana na mashabiki ni eneo la usajili, kwamba kila msimu Simba imekuwa ikifanya usajili mkubwa na baadaye usajili huo hauonekani kuleta impact ama hauna malipo. Mfano msimu huu wachezaji waliosajiliwa miezi 12 iliyopita wengi wao wanaondoka klabuni. Miongoni mwa watu wanaotajwa waondoke akiwemo Abdalla Salim Try Again, kwamba kwa nini anaendelea kuwepo pale na wanabadilishana tu ile nafasi kwenye ile eneo, kwamba atoke na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha shida. Shida ipo kwake pale kwa Try Again. Kwa upande wako mimi nataka kusikia maoni yako Shabani.
Chuki za watu. Salim Muhene Try Again wakati akiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ya bodi, ambaye ndo yani kabla bodi, yeye ndo alikuwa mwenyekiti wetu wa upande wa kusimamia wanachama kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wetu. Lakini ukiachia hayo, hata kwenye kamati za sajili, wakati akiwa kwenye kamati ya usajili kama mjumbe wa kamati ya usajili, wachezaji wengi wamekuja Simba kupitia yeye. Na huwezi kupatia kila kitu hata kwenye maisha ya kawaida. Hata hao ambao wanaesema kuna siku wanakosea mambo makubwa tu, lakini mwisho wa siku yanabaki kwao. Hata Salim kuna mambo mazuri kayafanya kwenye Simba. Kuna wakati Mohamed Dewji Mo anakuwa na dharura, Salim Try Again na ndo anaenda kumaliza lile tatizo. Baadaye Mo anakuja kumaliza. Lakini hayo ni mambo yetu ya ndani. Lakini ukizungumzia Salim kuna mambo mengi kayafanya kwenye Simba. Leo huwezi kutaja klabu ya Simba usimtaje katika watu 10, usimtaje Salim Muhene, sio kweli. Basi wewe utakuwa mnafiki. Kama wewe mshabiki au mwanachama unavyojiona kwamba Simba ikitajwa na wewe umo, na yeye ana nafasi yake. Kwanza anaharibu muda wake, la pili kuna vitu anajitolea. Hamna binadamu mkamilifu, inawezekana na makosa yake, lakini wasimhukumu kwa makosa kama jinsi wanavyosema wao. Kuna mambo mengine mazuri kayafanya Salim, na hata sisi wenyewe mashahidi tumeona. Sasa leo inapokuwa likitokea tatizo, inaonekana yeye akiondoka na ndo tatizo. Kwa hiyo yeye atakapoondoka ndo Simba anafanya nini? Kuna kipindi walisema Salim atakapoondoka Simba na ndo itafanya vizuri, arudi mwenyewe Mohamed Dewji katika nafasi yake. Msimu huu mwenyekiti wa bodi sio Mohamed Dewji, tumechukua ubingwa. Je, Salim alikuwepo?
Alikuwa kwenye kamati zingine.
Kwa nini hawaendi kumlaumu Mohamed Dewji?
Kwa sababu ni tajiri.
Na ndio mpira unavyokuwa, kuna wakati unafanyikiwa, kuna wakati unafeli. Sasa kuna virusi vimepandikizwa yani vije kuonekana kwamba kila mwana Simba hafai. Leo Simba wanabeza mafanikio yao ya kucheza fainali. Leo Simba wanabeza mafanikio yao ya kuwa nafasi ya 5 katika ubora Afrika. Wenyewe watu wa Simba, wewe huoni kama watu ni wanafiki?
Shabani, tumalize na hili hapa. Watu wengi wanasema thank you zimeanza, lakini wanatamani kuona thank you ya Ateba kwa sababu kama hawajaridhishwa na kiwango chao mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Upande wako wewe?
Kama kuna klabu inavimba imemsajili mchezaji amemaliza na goli 9, kwa nini mwalimu Fadlu Davids asivimbe na Ateba amaliza na goli 13?
Wanasema kwamba hawapi kile ambacho wanakitaka.
Hiyo ripoti ya mwalimu. Sisi tunaangalia alichofanya mwalimu. Mimi leo napenda mpira tu kwa sababu huko kwenye moyo wangu. Fadlu amecheza, amesomea na ni mwalimu. Kampendekeza Ateba abaki. Mimi Shabani nitamkataa. Fadlu nakaa naye hivi anaenda kuniuliza maswali. Shabani unataka Ateba aondoke. Ana goli 13. Labda ana assist 6. Unamtaka mchezaji gani ambaye ana goli zaidi ya Ateba ambaye aje pale na ana assist nyingi? Au Ateba anafaa au hafai? Ateba sio nani striker kwenye Simba?
Striker.
Kamaliza ana goli 13 katika klabu yetu.
Kuna maseka wa vilabu vingine hata goli 7 hawana. Au uongo? Sasa kwa nini maneno yanakuwa mengi? Mimi niseme naheshimu management, naheshimu kazi ya mwalimu Fadlu Davids. Kacheza mpira na tena alikuwa mshambuliaji. Kacheza mpira na akasomea mpira na ni mwalimu wa mpira. Kama atasema Ateba abaki, mimi no no no, nini wazungu wanasema no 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 doubt kizungu.
No doubt, no doubt.
Maana kizungu chenyewe sijui. No doubt dada. Kwa hiyo mimi nasema sina pingamizi chini ya mwalimu Fadlu Davids. Kama atasema aondoke, atafutiwe mwingine, na mimi nitaunga mkono. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mambo ya benchi la ufundi wakati wenyewe wameona hao watu. Kwa hiyo mimi niseme wana Simba kila mtu arudi kwenye nafasi yake, na lazima kila mtu ajue majukumu yake katika klabu. Simba ina uongozi na Simba ni taasisi. Lazima tufuate utaratibu wa taasisi yetu na lazima tufuate protocol ya viongozi wetu na taasisi yetu jinsi inavyosema.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Bwana, mimi namaliza bwana Shabani, umefuatilia mbilinge mbilinge za usajili. Bana Musa Balla Conte kiungo kutoka CS Sfaxien amekuwa anatajwa huku, anatajwa kule, na nadhani wewe unaendelea kufuatilia. Bwana, kwa wewe mimi nazungumza na wewe, kwa wewe unafahamu issue ya Musa Balla Conte mpaka sasa ikoje?
Bado naona porojo tu, lakini kuna usiri katika klabu yangu. Mwisho wa siku usiri wake na ndio utajua Musa Balla Conte yuko wapi.
Lakini tuliambiwa ni kijani na njano. Shabani.
Hata Arthur Bada alikuwa kijana na njano, lakini leo yuko wapi?
Kwamba hata Fabrice Ngoma naye alikuwa kijani na njano.
Hata Fabrice Ngoma alikuwa kijani na njano, hata Chama wakati uko mwamba wa Lusaka, so mwamba wa Tanzania bara, mwamba wa Lusaka alikuwa kijani na njano, lakini mwisho wa siku si alibaki kwetu. Kwa hiyo hata huyo Musa Balla Conte, kimya cha klabu ya Simba na management na kamati ya usajili, jibu litatoka zuri inshallah. Tufanye subra.
Lakini kwa uthibitisho zaidi ni kwamba Balla Conte hajasaini popote.
Aja, ndio mpaka sasa hivi.
Hajasaini Jangwani.
Mpaka sasa hivi kuna porojo, ndio maana nakwambiaje? Arthur Bada tena mpaka wachambuzi wao Uchwala walitangaza tayari. Mwisho wa siku Arthur Bada yuko timu gani? Au wengine waliosema wote. Na nimemwona jana comedy wao yule anayeongoza comedy yule msemaji wao. Anasema kwamba sisi tulikuwa tunao watania tu wale Simba, lakini sisi hatujagombea mchezaji.
Lakini Hans Rafael ni miongoni mwa wachambuzi ambao wamenyoka kwa upande wako, nadhani unafahamu hata wewe, miongoni mwa wachambuzi ambao wamenyoka sana Shabani. Hans Rafael si miongoni mwao?
Kanyoka la nini na? Sasa
Kwa hivyo anaonekana mtu ambaye anaaminiwa kwenye taarifa za usajili.
yule si kila kitu sasa kila kitu anafanyiwa na mtu bwana, mwache anyoke. Anaizungumzia Simba kwa sababu anajua Simba kubwa, ndio maana anazungumza. Kwa hiyo hao wa vijana wengine wanaolipiwa lipiwa ada za makodi ya manyumba na kupewa viposho na vigari vya kutembelea na mafuta ya kadi, acha waseme wanachokiona. Lakini Simba ni taasisi, na wakati wa usajili ukifika na mchezaji gani kaingia na nani katoka, mtajua tu, wala haina
Bwana Shabani, asante sana kwa muda wako, tumezungumza kwa muda mrefu. Lakini mimi la mwisho ni kwamba kwa hiyo unachotaka kukizungumza ni kwamba bana, ile press iliyoitishwa, yale yaliyozungumzwa, mashabiki ambao na wenyewe walikubaliana na kile kilichozungumzwa kwenye press hiyo na wakaunga mkono, kwa upande wako haukubaliani na hawakuwa sahihi.
place ya nani.
Ile press ambayo iliitishwa kwamba mwenyekiti aondoke na nini, walikuwa mashabiki wengi tuliona pale, kina Dr. Mohamed, kina nani, mashabiki wengi. Sasa kwenye kile kilichozungumzwa na kwa mashabiki wengine wa mtaani ambao yale maneno yaliwafikia, wewe pia unaona kwamba hata wao pia hawana hoja, wanaunga mkono.
Sasa ushasema mashabiki, hata shabiki anaamua kitu kilichoamuliwa na klabu katika utaratibu. Murtaza Ali Mangungu kachaguliwa katika mkutano mkuu wa wanachama kwa kupigiwa kula. Sawa. Leo makelele hayo yaache waseme, na ndo haki yao. Akatazi mtu kusema, acha aseme. Lakini Simba ni taasisi, na mimi niwaambie tu, hamna kiongozi yoyote, sio Mangungu, kiongozi yoyote atakayeteuliwa akiwa hajamaliza muda wake mkamuondoa kiuni. Hakuna huo hivyo vitu sasa hivi. Wataongea, wataenda kujidhalilisha tu. Mimi niwaambie hamna kiongozi atakayetoka kwa sababu viongozi wamechaguliwa kisheria. Sasa kama wewe umeshakula sigara kali yako, sigara bwege, baki na maneno yako ya kibwege huko. Umeshaelewa bwana? Viongozi wa klabu ya Simba wamechaguliwa kiutaratibu. Hatuondoani kiuni. Haya, leo atachaguliwa kiongozi unaomtaka wewe. Alafu mimi simtaki, nitataka atoke, wewe utakubali?
Bana, kwa unataka kuniambia Tanzania, Afrika Mashariki, dunia nzima wanako kutazama online, hata ukanda wa maziwa makuu, ni kwamba Mangungu atoke kwa sababu ya hii mikutano inaitishwa?
Simba Sports Club ni klabu ambayo ina utaratibu wake na ina katiba yake.
Katiba yetu haisemi kwamba kiongozi atolewe kwa kulopoka maneno. Kuna sehemu za kwenda kumuondoa kiongozi na kuna hoja za msingi. Leo Murtaza Ali Mangungu kachaguliwa na wanachama, hawezi kuondoka mpaka amalize muda wake, kama unavyomwona rais wa nchi brigadi nini amiri jeshi mkuu Mama Samia Hassan Suluhu, tumempigia kula mpaka amalize muda wake na uchaguzi mwingine unakuja. Kwa hiyo atakapogombea sasa, hata Mangungu akitaka kugombea tena atagombea, sitamkataa kula. Hawatomkataa wale wanaopiga piga kelele ambao wao wanasema ni mashabiki.
Kwamba Mangungu kama atataka kugombea, wewe Shabani Mpira Pesa uko tayari tena?
So mimi kama mimi ndo peke yangu nampitisha Mangungu, basi mimi mwamba. Mimi kiona hivyo basi mimi hatari. Kama mimi nimempitisha peke yangu, mimi basi hatari.
Lakini kama
Mangungu amempitisha wengi na ndio maana akashinda, kwa sababu zitabiwa kula.
sasa kama ikatokea anagombea kwamba na wewe uko tayari kwamba sawa tu.
Kama kuna mazuri kayafanya ndio tutaelezana na yeye, kuna maswali tutamuuliza katika mkutano mkuu. Akitujibu kiusahihi basi kula atapata. Na simchagui peke yangu. Leo mkutano wa uchaguzi wa Simba ulikuwa na watu 3600 na alafu kwa nini useme mimi tu nikimchagua? Leo kama kula yangu peke yangu na ndio imemfanya Mangungu awe mwenyekiti. Mimi chuma basi.
Sasa Shabani yule ambaye alisema kwamba mwenyekiti alituahidi ataifunga Yanga, mbona hajaifunga?
Ahadi zimetoka nyingi mpaka kwenye mitaa yao, mpaka wao familia zao wanawaahidi kwamba tutahama chumba kimoja, tutahamia kwenye vyumba vinne, lakini leo mpaka leo mtu anakaa kwenye chumba kimoja na watoto wanakata chumba na shuka tu au mkeka. Watoto wanalala huku na baba analala huku, mandoo na majiko yako humo humo. Lakini je, watoto wanamkataa mzazi? Waache hivyo vitu bwana. Mbona wakati tunafanya fanya vizuri huko nyuma, mbona walikuwa wasemi? Mbona walikuwa wasemi? Wanazungumza mabaya tu. Leo hata huyo Salimu anayemuongelea mambo mangapi mazuri kafanya kwenye Simba. Salimu kuna hela saa nyingine anatoa za kwake mwenyewe anaisaidia klabu, au na yeye anataka atoke kama alivyotoka Mo. Huo sio utaratibu wa klabu. Lakini wanachama klabu ya Simba wanajua kabisa Salimu Abdalla try again. Anachokifanya kwenye Simba wanakijua kabisa ni kitu gani. Lakini utakuta mtu mmoja tu kakaa kijiweni wala hajui maisha yule bwana, hajui Simba anasaidia nini, analopoka lopoka. Kwa hiyo tuache maneno, kila mtu achukue nafasi yake. Tuache watu waende kufanya kazi yao.
Lakini hakuna fitina pale kwamba labda kuna mtu anatumika.
Wanatumika na upande wa pili ili kutuvuruga. Kama timu yako imefika fainali unasema hayo sio mafanikio. Kama timu yako unawakataza watu wasiende uwanjani. Kama timu yako wewe unaipenda moyoni unakataza watu wasinunue jezi, wewe unatumika.
Bwana sawa bwana Shabani, shukrani sana.